Kabisa.
Hivi hili neno la mabantu lilitoka wapi? Lilikujaje kujaje? Mo. Wote yote anaweza kujibu.
Unapozungumzia mabantu unazungumzia muunganiko wa watu wawili ambao ni Wamuo pamoja na Twa.
Okay.
Mabantu unatokana na neno Bantu, sisi ni Waswahili.
Okay.
So mabantu kulitokana na neno Bantu.
Yeah. Wabantu.
Mabantu
Mabantu.
Mabantu imetokana na Wabantu. Wabantu ni na Bantu, watu ambao wana asili.
limetokana na Bantu, neno Bantu. Bantu ni kitu ambacho kilikuwa kinatumika kuunda lugha huko before.
Okay.
So ukifuatilia mziki wa mabantu ni mziki ambao wa Kiswahili au sio?
Yeah.
So ndio maana tukajiita mabantu ili kudumisha lugha ya Kiswahili.
Bana, mimi nafuatilia sana kazi zenu wadogo zangu. Mnakuwa mnafanya vichupa vikali mpaka nashangaa, unajua. Mwanzoni nilikuwa nachukulia poa, lakini kila kazi yenu ambayo mnatoa naona kama kuna kitu tofauti kinakuja, kuna dancing pale, style tofauti za ngoma, video zenu zinakuwa kali. Nini kipo nyuma ya pazia yenu? Kuna mtu ka invest pesa nyingi au akili nyingi nyinyi wenyewe mnazitumia, mnapambanaje? Yaani sio kinyonge kazi zenu.
Okay. Mziki sio tu kwa kuwa na mtu nyuma anaweka kitu. Kwa sababu mziki bila hata mwenyewe kuwa tu na plani zako ambazo umezinini, hauwezi ukawa hivyo.
Yeah.
Mm.
Tunafanya music mradi tuwe tu tofauti kila siku kwa Mungu.
Okay.
Hakuna mtu ambaye mimi naamini watu wetu yani mashabiki zetu wanazidi kutufuatilia, wanazidi kutupa support kwa sababu tunaletea kazi nzuri. Na imani hiyo ni kila mfanyabiashara yoyote lazima afanye kitu kizuri kila siku kwa Mungu imradi
Yeah.
kuzidi kuleta wateja wapya na kuzidisha wateja zaidi. So sisi tunafanya ni swala la kawaida ambalo kila mfanyabiashara ambaye anahitaji mafanikio lazima alifanye.
Lazima afanye. Mo, the time nakufahamu ulikuwa kitambo kidogo mkubwa na wanae pale ukiwa mdogo mdogo. Nadhani Natoa pia alikuwepo.
Yeah.
Okay, lakini wewe ulikuwa uko karibu sana na ASLAY that time being, kipindi hiko kitambo sana. Ikawaje ukatoka pale na safari yako mpaka kuanza kuunda mabantu na Twa, safari ilikuwaje pale kati?
Kwanza pale nilikuwa pale nilidumu kama miaka mingapi? Miaka 4 5 hivi.
Okay.
Nilikuwa chini ya mkubwa naye. Baadaye nakumbuka ukiacha miaka 5, kabla ya miaka 2 mbele alikuja ndugu yangu Twa.
Yeah.
Ya, sisi tulikutana pale pale mkubwa naye. Tukawa tumekaa pale sababu tulikuwa tunaishi pale pale ile sababu mkubwa naye kile ni kama chuo, wote mnakaa kambini pale.
Okay.
So baada ya kuja ndugu yangu alikuja tukakaa kama wiki 2 hivi, tukaja tukagundua kama sisi ni ndugu, mimi na Twa.
Okay.
Yeah. Unajua mkubwa naye kile ni chuo kama nilivyokuambia, ni chuo ambacho unajifunza music. So kuna muda ambao ulifika ni kama mafunzoni tu, kama wanavyuo wanavyohitimu masomo yao.
Yeah.
So na sisi pale tulihitimu tukarudi nyumbani, lakini tukaona tusikae bure. Tunaweza kuanzisha kitu chetu, na pia tukiangalia sisi ni ndugu na tumerudi nyumbani hatuna issue yote. Tukaona basi tukae chini na kutengeneza kundi letu la Mabantu. So baada ya kutoka Mkubwa na Wanae ndo tukaanzisha Mabantu mwaka 2013.
Na nani alikuwa nyuma yenu wakati mnaanzisha mabantu? Kwa sababu nyie hamkuja kinyonge, unajua? Yaani mlivyokuja tu, yani ile ikawa vupi, yani nani alikuwa nyuma yenu?
Kama nilivyokuambia, muziki ni biashara.
Yeah.
Kwa hiyo sisi tuliingia kwenye biashara rasmi. Tuliangalia biashara nini nataka.
Okay.
Haijalishi eti wewe ndo unaanza, basi uanze kama ndo unaanza.
Okay.
Mhm.
Tuliangalia muziki unataka kitu gani, kwa hiyo tulijipanga kwa hilo. Sisi tunaanza muziki, tulianza sisi wenyewe. Tulianza sisi wenyewe bila Watanzania, bila swala lolote. Baada ya kufanya ndo nakwambia tulianza sisi wenyewe bila Watanzania, bila watu wengine.
Capital mlipata wapi za kufanya video, ngoma, nini? Yeah.
Ila kwenye kufanya kitu kizuri ndo Watanzania wakaja, wakasupport, au sio?
Wakaona.
Na ndo tukaendeleza. Tulianza kufanya kitu kizuri na ndo maana vikaendelea vitu vizuri zaidi. Nafikiri tungeanza na kitu kibaya basi hata hapa tu, yani hata hatua ya pili tusingeipiga.
Yeah.
Kwa hiyo nafikiri tulianza vizuri na kila mfanyabiashara ana kila sababu ya kuanza hivyo, kuanza vizuri mradi upate vizuri zaidi.
Okay.
Yeah.
Okay.
Okay, Mabantu inasemekana niye Yogo Beats anawapatia sana kwenye ngoma zenu. Hili lina ukweli gani? Yaani kibongobongo hakuna ambaye anawapatia kama Yogo Beats kutoka TNT Production.
Mimi nafikiri mabantu ni wanamuziki ambao wanampatia kila producer.
Yeah.
Ukitoa tu Yogo kutupatia sisi, sisi wenyewe tunampatia kila producer. Na ndio maana ukiangalia kazi za mabantu, tumeanza kazi ya kwanza na producer tofauti, tumefuata na producer tofauti na hata tuka producer tofauti.
Mhm. Mhm.
Tumeanza na Bani Music, tumefuata na Kimambo, tumefuata na Yogo.
Tukaja na Yogo.
Kwa hiyo ukizungumzia tu kabla ya kuuliza, yani kabla ya hiyo swali kuja, ni hata sisi wenyewe mabantu pia tunampatia kila producer kwa sababu tumefanya kazi na maproducer tofauti.
Yeah. Mm.
Yogo tumefanya naye kazi moja, Kimambo tumefanya naye kazi takriban ya 3, yani takriban ya 4 au 5, ila zilizotoka ni 2.
Mhm. Yeah.
Kwa hiyo inaweza ningesema labda Kimambo ndo anatupatia, ila hapana, Mabantu ni wanampatia kila producer anakutana naye.
Mm. Vipi kuhusu zile t-shirt zenu, mmeshaanza kuziuza au bado? Na kwa nini mnauza bei ghali hivyo?
Okay.
Yeah.
Ulifuatilia vibaya. Nilisema t-shirt bado hazijawa tayari kuuzwa.
Yeah.
Sasa hivi ukiniambia t-shirt ya Mabantu inapatikana kwa shilingi ngapi, nitakwambia milioni 2.
Ndio maana nikakuuliza mmeshaanza kuziuza?
Ehe, kwa sababu gani? Mtu wote utakayemkuta na ile t-shirt, ujue basi huyu mtu yani lazima muulize maswali yani maswali sana, ameipataje?
Mhm. Yeah. Mhm.
Ushasoma. Kwa hiyo ni t-shirt ambazo zilikuja kwanza kwa ajili ya sample, kuangalia
Sample. Yeah.
Yeah.
kampuni je, zina ubora ambao Watanzania hata wakipelekewa hawatakuwa na kinyongo.
Okay.
Kwa hiyo zimekuja kwa ajili ya kuangalia hilo swala, ila inshallah panapo majaliwa zikishakuwa tayari ndio tutaja bei rasmi.
Yeah.
Ila kwa sasa hivi mkiniuliza bei gani inauzwa, nitakwambia milioni 2
Itakuwa milioni 1. Oh.
Nani kati yenu alibuni hilo wazo?
la t-shirt.
T-shirt. Yeah.
Unajua Mabantu tukitoa swala la wanamuziki, inshallah mtoto zetu kwa mbeleni tuje kuwa
Yeah.
Fanya biashara.
wafanyabiashara wakubwa,
Mhm.
Sawa.
tena sio wadogo.
Yeah.
Tunahitaji tu sio kuwa wafanya kwa sababu umeona t-shirt ukafikiri labda ndo plani zetu zipo kwenye t-shirt. Sisi tunatamani siku moja sisi tukija kama studio
Mm. Yeah.
Yeah.
tukute basi hizi ma 24 sijui hizi mic zote zina nembo Mabantu.
Yeah. Yeah.
Yeah.
Okay.
Tu tuna suppliers hizi mic zetu Mabantu kwenye makampuni tofauti tofauti, kwenye masuala ya mikutano ya maofisi, tuna mic zetu, tuna rap PC zetu, kila kitu chetu plan zetu.
Yeah. Okay, sasa okay. Hapo hapo kuna ile skendo yenu mlikuwa mko kwenye kitanda na Amber Ruty. Na Amber Ruty ile mko kwenye kitanda fulani hivi nini kama watoto wa mtaani wanasema nini ile kitaa leo, kama mlikuwa mnataka kufanya fiesta fulani hivi. Ile ilikuwaje? Haikuathiri chochote kwa mashabiki wenu kwa sababu ilikuwa ni ngoma nadhani, lakini kuna watu walitafsiri tofauti.
Ndio kama nilivyokuambia, ujue si aka tunaingia kwenye music tulikuwa tunatamani kufanya vitu tofauti tofauti kila siku kwa Mungu.
Yeah.
Yaani tofauti tofauti kila siku kwa Mungu. Na nafikiri Mabantu ni kundi ambalo limejaliwa vitu vikubwa sana. Naweza kusema vikubwa sana. Siwezi kusema kuliko msanii yoyote, hapana, ila kwenye wanamuziki ambao wamejaliwa basi upeo mkubwa. Mimi naamini basi nikichukua akili yangu, nikichukua akili ya mwenzangu na pia watu wanaotuzunguka wanaotupa ushauri, basi tunapata vitu vikubwa zaidi ambavyo hata mtu mwingine anakuwa ni ngumu kuelewa.
Kuweza kufikiria.
Kwa hiyo mimi nafikiri ni swala la kwenye biashara tu kutengeneza kitu tofauti ambacho hata kikija kitakuwa ina tofauti na tofauti.
Yeah. Kuweka attention fulani.
Kuleta tu tofauti kwa sababu hata music video ile right kama
Yeah.
wakubwa zetu, mabosi zetu, mababa zetu, wazazi wetu, BASATA wangeturuhusu tuitoe ile video, ndio Watanzania wangekuwa wameelewa kitu gani ambacho tulitaka kukimaanisha.
Yeah. Ambacho nilitaka mkione.
Ila tunaheshimu matakwa ya wazazi wetu BASATA, ndio maana tukaachia.
Mhm.
Ila nafikiri ingetoka kila mtu angeelewa nini tulikuwa tunamaanisha.
Okay. Okay, mu nataka ongee sasa hivi kwa sababu naona inaonekana tu ndo muongeaji mzuri. Wewe una mbwembwe mbwembwe tu za Instagram kule kupost video kwa dada nini. Huyu jamaa ndo zake tu hao Huyo penda sana watoto wazuri huyo.
Nani mu? Clever Boy mwenyewe anajiita.
Sasa kipindi kile mu wakati unafanya position ya Marehemu Mangwea kwenye ngoma ya Kwekraka, ilikuwa inaitwa My Baby illustration, unaikumbuka? Ulijiamini ungetisha vile? Hata ulikuwa mdogo mdogo alafu
Pale ile naomba niisaishe kidogo. Huyo huyo ambaye alomkwepa ndo jambo lake hilo. Kafanya ile twaa ile alifanyaga twaa.
Sio toa bwana.
Twaa ile alifanya twaa ile. Tulikuwa wote mkubwa naye, lakini ile alifanya yeye.
Alifanya yeye.
Yeah.
Lakini kwenye video
Mimi hapa.
Twaa.
sio mwili.
Hapana, twaa alifanya.
Mbona kama ilikuwa sura kama ya kwako wewe fulani hivi. Nitaangalia ile video tena. Concept ilikuwa ipi tu?
Concept. Ukimaanisha concept, unajua mimi Mswahili unajua. Nimekwambia mimi Uganda.
Yeah.
Oh, tusivurugane sasa.
Yaani illustration unaikumbuka vipi? Yaani uliweza kujiamini kwamba ungetisha vile au ungekuwaje?
Nikwambia kitu. Mwambia mtaji wa Mwenyezi Mungu, mtaji wa Mwenyezi Mungu ambaye amekujalia mwanadamu pale unapozaliwa ni kipaji.
Yeah.
Yaani huo ndo mtaji wako wa kwanza kabisa. Mwenyezi Mungu kamjalia kila mwanadamu aliyemuumba, alimjalia kipaji.
Yeah.
Namshukuru Mwenyezi Mungu kwenye wanadamu wake ambao aliwajalia hivyo vitu nilikuwepo. So kinakuja kitu cha pili, Mwenyezi Mungu lazima kila mwanadamu amnyunyuzie bahati.
Yeah.
Yeah.
Mkubwa na tulikuwa watu si chini ya 100, au sio?
Yeah.
Watu sisi madogo tulikuwa si chini ya 11. Ila mshukuru Mwenyezi Mungu bahati ilinijia, kwa sababu ukizungumzia talent, kila mtu alikuwa na talent ya kufanya kitu kikubwa zaidi, kwa sababu tulikuwa tunashindana.
Okay.
Ijapokuwa nilikuwa kiongozi wa sisi mtoa kiongozi mkubwa, mimi nilikuwa nafuata ijapokuwa nilikuwa mdogo. So nafikiri uwezo pia ulichangia, pia bahati, heshima, nidhamu, nilikuwa na kila sababu ya kufanya kile kitu.
Okay.
Yeah.
Nimeona mmeperform Fiesta mwaka huu.
Ndio.
hii iliyoisha, na mmepiga show nzuri sana. Na
Ndio.
Asante sana.
nataka kufahamu connection ilikuwaje na baada ya Fiesta mafanikio mbali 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 na pesa, nini kiliongezeka kwenye muziki wenu?
Ah, okay. Cha kwanza sio connection ya Fiesta.
Yeah.
Fiesta paka unafanya Fiesta. Fiesta ni jukwaa kubwa sana. Yaani ni show kubwa sana Tanzania. Ili ukamilike lazima ufanye vitu vikubwa kama vile, lazima uje uperform kwenye majukwaa kama hayo. So ile ilikuwa tulikuwa tuna kila sababu kwa mwaka jana kufanya hiyo swala.
Okay.
Usizungumzie tu Fiesta mwaka jana ukizungumzia mabantu sasa unazungumzia the best upcoming group of the year.
Yeah.
Tunamshukuru Mungu tuna tuzo pia.
Kwa hiyo tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa hiyo tuna tuzo, ni kundi ambalo tumekuja tu moja kwa moja tunapata pia Fiesta, pia tunapokea tuzo ijapokuwa tuzo zimekuwa nadra sana Tanzania.
Yeah.
So ukizungumzia swala la Fiesta ni swala ambalo tulikuwa na kila sababu ya kufanya, na tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kazi tulizofanya before. Mafanikio ya Fiesta kwetu kwa sababu tulikuwa tunatamani tukisha ndani ya mwaka 2019 tuje kutengeneza hatua ya kutembea mikoani, kukutana na mashabiki wetu zaidi, kutembea media fulani, kujuana nao zaidi, madi tuangalie muziki wetu tunafikishaje na mikoani zaidi. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu Fiesta imejalia kutupeleka kwa haraka, tulifikia ndani ya mwaka 2019, ila tumelifanikisha leo ndani ya 2018. Ijapokuwa ilikuwa plan 2019, hatuwezi tukaiacha kwa sababu tulishasema eti tuseme Fiesta ilitupeleka, tuna plan hizo pia. So Fiesta swala moja lililotusaidia ni hilo, pia kutukutanisha na wasanii wenzetu, wasanii ambao before tulikuwa tunaona tu majumbani, ila tumekutana nao. Mabantu leo tunafanya show moja na mtu fulani.
Mlilipwa pesa au kwa sababu ni wasanii ambao upcoming group mlifanya kama kujitolea kujitangaza, ama kuna kiasi cha pesa mliingiza kupitia tamasha hilo?
Mziki ni business, mziki ni biashara. Ni hauwezi, kwa sababu hauwezi ukasema unachukua mabantu afu unapeleka sema afu hauwezi kuwalipa. Yaani ni swala ambalo haiwezekani.
Okay.
Wewe mwenyewe tu unafikiria. Si mkoa wote, sehemu yote kienda, lazima tu tuna timu ya watu 8, madansa 4. Fuatilia show zote bro, tuwe sehemu yoyote.
Yeah.
Lazima tutakuwa na madansa 4, mameneja wawili, wasanii wawili. Show zote lazima tutakuwa na madansa 4, managers wawili, wasanii wawili kila show. Kwa hiyo ni lazima utalipa tu, kwa sababu madansa wanahitaji kuvaa, wanahitaji kula, au sisi wasanii pia tunahitaji kuvaa, tunahitaji kula, tunahitaji mapokezi mazuri.
Okay.
Kwa hiyo lazima ulipe.
Okay. Kuna wasanii kutoka Mkubwa na Wanae ambao mlikuwa nao mnafanya nao kazi ni wengi kama ambavyo unasema, wengi wana kipaji lakini kuna wachache ambao walibahatika. Sasa ngoja nitaje listi hii. Kulikuwa kuna Beka Flavour, sasa hivi naye ni msanii mkubwa. Kulikuwa kuna Aslay ni msanii mkubwa, kulikuwa kuna Mbosso ni msanii pia, lakini pia kulikuwa kuna Enock Bella ni msanii pia. Nataka kufahamu nyie mabantu, kati ya hii listi ambayo nimeitaja, yupi ambaye sasa hivi nikiwapa nafasi ya kufanya naye kazi, mmoja kati yao kwa haraka haraka mtafanya naye kazi?
Mkubwa na Wanae, si tulikuwa watoto pale, na wale wao walisimama kama mabrother zetu. Sisi tumeshafanya kazi na watu wote hao. Mpaka sasa hivi tunavyoongea naye.
Ah, okay.
Tushafanya kazi na watu wote bro.
Na maana ngoma zipo.
Tushafanya kazi na watu wote hao na ngoma zipo. So tuliahidi kwa sababu zote tulizifanikisha mwezi wa 12.
Okay.
Tulizifanikisha, na ndio maana mwaka ulivyoingia tulidai kutoa nyimbo mpaka mwezi wa pili.
Ina maana bado video tu.
Kila kitu kipo tayari. Swala video ikishakuwa tayari, hauwezi ukafanya video mwakani ukaacha mwaka huu. Itakuwa ni swala la uongo. Kwa hiyo inapohitajika project fulani kutoka, ndo unaingia mzigoni kwa video unafanya. Ila tushafanya kazi na watu wote hapo.
Okay, ina maana watu watarajie kazi tu kutoka kwenu.
Yaani wategemee kazi tu.
Okay, Mabantu nyie ni waandishi na mnawaandikia wasanii wenzenu. So ni msanii gani ambaye mlishawahi kumwandikia alafu ngoma ikawa hit na ni nani?
Ah, okay.
Mhm.
Unajua ulipa biashara imekaa sana. Ila ni hivi, sisi wakati kwenye muziki tumekuja, tuliwakuta kuna watu wanaandika.
Mm. Mhm. Ndio.
Tulikuta kuna wasanii ambao wapo wanaandikia wasanii wenzao nyimbo na zinaenda. Na wakawa na, yani, unapata ile hashtag fulani nimefanya kazi fulani. Si tulivyokuja pia tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kipaji alichotupa ya kuandikia wasanii wenzetu nyimbo.
Mhm. Yeah.
Ila sisi hatukutaka kuwa hivyo kama mabantu labda tunaandika nyimbo mtu fulani. Hatukutaka kuionyesha, hatukuitaka hashtag. Kwa sisi tulikuwa tunafanya ndani ndani, sababu tunaamini hivi ni vipaji tu. Kwa hiyo kama tumwandikia mtu fulani nyimbo, tumwandikia mtu fulani nyimbo, sisi tunamalizana wenyewe, tunajua tunamalizana na vipi. Ila tushafanya kazi na wasanii wengi, tushaandikia nyimbo wasanii wengi. Bro, yani madam wasanii takribani ya si kumi, si chini ya 10 au 9 wakubwa Tanzania tushaandikia kazi.
Yeah.
Zipo zilizotoka na zimefanya vizuri na zipo ambazo hazijatoka.